Watu 13 waliotambulika kuwa ni wafanyabiashara wamefariki dunia kwa ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo walipokuwa wakisafiri na gari la mnada katika kijiji cha Nyamatuhi wilayani Songea mkoani Ruvuma, wakitokea katika eneo la Ndongosi mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma ACP Marco Chilya amesema ajali hiyo imetokea katika eneo la daraja la Mtonjoka kata ya Nyamatuhi halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma majira ya saa 3 usiku. Kamanda wa polisi Marco Chilya ametaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni ubovu wa miundombinu ya barabara ambayo ilisababisha gari aina ya Fuso kupinduka na kuanguka mtoni na kusababisha vifo vya wafanyabiashara 13.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku huko katika eneo la daraja la Mtonjoka na Matui, barabara ya Ndogosi na Matui, Songea vijijini, gari lenye namba ya usajili T 800 BXB Mitsubishi Fuso ikiendeshwa na dereva Tobias Njovu ikitokea Ndogosi mnadani kuelekea na Matui ilipinduka na kuangukia mtoni na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili ambao walikuwa wamepanda katika gari hiyo. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha ajali hiyo imetokana na ubovu wa barabara ambayo ilikuwa ina utelezi kutokana na mvua kubwa zilizonyesha na kusababisha gari hiyo kuteleza na kuangukia mtoni.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Laban Thomas akizungumza na wananchi waliofika katika hospitali ya mkoa wa Songea kwa ajili ya kutambua miili ya marehemu ametoa pole kwa familia zilizoondokewa na wapendwa wao, huku akieleza kuwa serikali ilishapiga marufuku tabia ya wafanyabiashara kutumia magari kubebea mizigo na kugeuza kuwa magari ya kusafirishia abiria.
Serikali ilishatoa katazo muda mrefu sana ya kuhusu wafanyabiashara hasa wanaokwenda minadani na sio minadani tu, kufanya usafiri ule ule wa kubeba mizigo ndio kuwa sehemu ya wafanyabiashara kupanda. Na kama tungekuwa tumezingatia katazo hilo, huenda tungekuwa tumepunguza idadi kubwa sana ya marehemu. Sasa hili nalo liwe fundisho kwetu. Ni kweli polisi wamekuwa wameendelea kufanya kazi yao na kusimamia, na mimi niendelee kuwasisitiza wafanyabiashara. Ukitazama wengi walioko mle, nilivyowatazama ni nguvu kazi ya taifa ndio iliyopotea. Ukitazama mle hakuna mtu ambaye anazidi miaka 50, kama wapo ni wachache, lakini wengi ni miaka 30, 40 hapo, ambayo ndio nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Kwa hiyo tuendelee kufata sheria bila shuruti, lakini sheria zile zipo kwa ajili ya kulinda maisha yetu.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa Dr. Magafu Majura akathibitisha kupokea majeruhi pamoja na miili 13 marehemu wa ajali hiyo.
Saa 8 usiku tulipata taarifa kutoka jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwamba kuna maiti zinaletwa ambazo zimetokana na ajali ya gari aina ya Fuso lililokuwa linatoka mnadani, na tukajiandaa, na ilipofika saa 10 kasoro dakika kama 15 hivi tuliweza kupokea miili ya marehemu 13, 7 wakiwa ni wa kiume na 6 wakiwa ni wa kike.
Baadhi ya wafanyabiashara walionusurika katika ajali hiyo pamoja na wananchi waliopoteza ndugu zao walikuwa na haya ya kusema.
Wakati tunarudi majira ya jioni, kuna mvua ilinyesha. Tulikuwa tunaelekea kijiji cha Namatui. Fika hapo darajani, ile daraja lilijengwa la juu. Vile vifusi walivyojazia ili kwamba ile daraja na kile kifusi, yani njia iwe sawa, kilikuwa ni bado hakijajishindia vizuri. Kwa hiyo gari baada ya kuvuka, yani imeshavuka ile daraja, inataka sasa ianze kugusa ardhi ya barabara. Tairi la mbele likamvuta. Lilimvuta ile gari ikapinduka moja kwa moja, miguu chini, bodi juu, bodi chini.
Jana majira saa 7 ya usiku nikawa nimepigiwa simu wakaniambia kwamba kuna gari ambayo wanaosafiria wanamnada imepata ajali na Matui. Kwa hiyo sasa huyo ambaye alinipigia simu anasema kwamba wasiliana na mtu ambaye alikuwa naye jirani, kaka yako, ili tujue kama naye alikuwa kwenye safari au la. Kwa hiyo nilipofanya vile nikagundua kweli ndugu yangu naye alikuwa katika safari hiyo.
Mimi ni Ahmad Nandonde.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.